Ana jambo ambalo Mungu amemtendea. Mwandishi anatueleza namna ya kuendelea kulihimidi jina la Bwana. Kwa nini hakutuacha tuangamie? Kujaribiwa kwa Mkristo ni kawaida ya wanadamu. Na pia anatuambia unapojaribiwa maanake ni kipimo cha imani yako. Katika hali ulionayo, sijui hali ulionayo, kila mmoja ana changamoto zake. Katika hiyo ulionayo, maanake usiiache ije juu zaidi ya Mungu aliyekuumba. Sema amina. Katika jaribu ulilo nalo, maanake usilitangaze kuliko ukuu wa Mungu. Ndivyo mwandishi anavyojaribu kutuelezea kwamba tumefikia hatua wa Kristo, Mungu atusaidie. Tunafikia hatua tunayatukuza yale majaribu tunayopitia badala ya kumtukuza Mungu aliyelinda hata uhai ulio nao. Mungu anaporuhusu jaribu, maanake kila mmoja anajua kabisa utaweza kukabiliana nalo, kwa sababu kujaribiwa kwa Mkristo sio dhambi, ila dhambi inakuja pale tunapotegemea akili zetu wenyewe katika kutoka kwenye majaribu. Wengi tumeona, na wengi, kila mmoja ana jaribu lake. Yawezekana mwingine ni kama kikombe, mwingine kama ndoo nzima, mwingine yawezekana yani ni kama lita moja. Kila mmoja ana mzigo tofauti, yametofautiana. Anapokutazama anasema huyu akinitegemea atapita. Kwa hiyo kujaribiwa kwa Mkristo si dhambi, ila dhambi inakuja pale tunaposhindwa kumtegemea Mungu katika kuyashinda majaribu. Hebu tukirudi